الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله عليم خبير. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. صدق الله العظيم.
Sadakallahu alazim, Sheikh Ali Badawi. Kwa leo tutakuwa naye tena Sheikh Abubakar Shaaban kwa muda wa dakika 45, alafu jamaa na hamu ya kuuliza. Leo tutakuwa tuna maswali mawili ama matatu, kwa hivyo atatutolea kalima mpaka saa 8 kasoro dakika 10, alafu tutakuwa na nafasi ya kuuliza maswali mawili ama matatu, alafu tutakuwa tumekamilisha darasa ya leo. Kwa hayo, tafadhali Sheikh Abubakar.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa uzima na uhai na uwezo wa kukutana tena katika majlisi yetu hii kwa ajili ya kuzungumza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ni neema kubwa ndugu zangu, na ni lazima tumshukuru Mwenyezi Mungu katika hilo. Jambo la pili, Waislamu, tulikuwa tukizungumzia mada ambayo hatukuimaliza katika Majlisi yetu iliyopita, nadhani mada yenyewe labda niwaulize wale ambao waliokuwepo, anwani yake ilikuwaje? Shekhe pale katikati aliyevaa t-shirt ya rangi ya blue, tulikuwa tunazungumzia mada gani wiki iliyopita? Naam, nataka tu ile title ile mada. Naam, umesahau? Kule nyuma kule shekhe.
Dhidi ya ushirikina.
Umesahau. Sio mpaka nichague mwenyewe.
Oh, pole pole.
Shehe, ulikuwepo wiki iliyopita? Aha. Why? Kuna mwingine anaangalia anajificha huko. Sheikh Saidi. Sheikh Saidi, nataka ile mada yenyewe, kile kichwa cha habari. Wiki iliyopita tulizungumzia nini? Sheikh pia amesahau. Unajua kwa nini nimeuliza? Nilikuwa nataka kununua zawadi niulize maswali katika yale yaliyopita. Lakini nikasema nisije kuzinunua baadaye ikawa zikakosa wenyewe. Umeona hii kichwa cha habari peke yake cha darasa iliyopita.
Wache
Wewe una haki ya kujibu kwa sababu ndio uko kwenye mitambo, bila shaka kile kitu kipo katika naam, ngoja niangalie mwingine. Allahumma salli ala Muhammad. Kule Sheikh. Muona Sheikh kama udhuru. Haya, tumuulize qari anayetusomea Qur'ani Sheikh. Kichwa cha habari cha mada ambayo tuliiacha ndio tunaimalizia hapa leo insha Allah. Tulikuwa tunazungumzia nini Sheikh? Naam Sheikh. Manake hii ni dalili ya khalal kidogo katika kufuatilia hizi durusi. Durusi muhimu sana hizi. Lakini kama tunakuja alafu zinaenda hivi hakuna kitu ambacho umekichukua kidogo inakuwa ni mtihani. Kwa hiyo ala kuli hali tumuombe Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Haya tuyazingatie jamani. Watu wakizungumza hapa wakiondoka, dhima inabaki kwako wewe. Utafanya nini? Sheikh Yunus, karibu sana bwana, ungekuja ukakaa hapa mbele. Yule shekhe nilikuwa nasema ni huyo hapo.
na iko kwenye
Imamu wa msikiti wa Mbezi Beach.
oh, karibu
Shekhe, wiki iliyopita tulizungumza, wiki iliyopita ile anwani ya ile mada tuliyozungumza ilikuwa nini?
Anwani
Naam.
ilikuwa ushirikina.
Ilikuwa ushirikina. Naam, Sheikh Zaid amesema la la la.
Nilichelewa kidogo shehe, nilikuta mada ishaanza.
Naam Sheikh. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Wiki iliyopita jamani tulizungumza adui mkubwa wa matendo yetu. Ibada zetu zinaliwa na nini? Kipi kinachoteketeza ibada zetu? Sawa Waislamu. Tukazunguka baadhi ya mambo mengi kwa nini tunazungumzia mada hii, tukataja sababu nyingi, tukaingia katika vigawanyo vya ushirikina. Tukasema ushirikina umegawanyika sehemu mbili, ushirikina mdogo na ushirikina mkubwa. Ushirikina mdogo tukataja maana yake, yaani wa kutukumbusha. Hili swala la wote inshallah. Anayekumbuka maana ya ushirikina mdogo na
Arriyah.
arriya. Sawa? Arriya ilikuwa ni mfano wa ushirikina mdogo, lakini maana yake tulizungumza pale mpaka maswahaba wakauliza ni nini? Sawa? Ala kuli hali riya ni katika ushirikina mdogo, lakini katika vitu vingine ambavyo tulizungumza ni masala ya ushirikina mkubwa. Tukazunguka sana tukaishia kwenye mifano hai inayotuzunguka miongoni mwa mambo ambayo Waislamu wamevamia, wako huko, na matokeo yake mnaona imani zetu zinasuasua kila siku. Mtu anaswali swala tano, lakini huoni ile athari kwenye swala yake. Mtu anafanya khairati nyingi tu, lakini huoni zile khairati anazozifanya kwenye nafsi yake, au mwenyewe ukimwona mpaka unaweza ukashangaa, huyu ndio yule. Athari ya matendo yetu ndugu zangu katika imani ni madogo. Unaona shekhe ni hafidh al-Qur'an kabisa, lakini akipita ni ibilisi anayetembea pale. Unashangaa kulikoni shekhe mzinifu. Yaani tuhuma nyingi za mtaani kwa ustadhi, mpaka imekuwa mashehe ndio wanajulikana kwa vitendo vichafu. Sawa Waislamu, hizi ni athari ambazo zinaonekana. Wengine sisi ambao tuko misikitini tunaswali kila siku, lakini athari ya zile swala hazionekani. Subhanallah, inawezekana tuko katika hili janga la shirki, tena imma kwa kujua au kwa kutokujua. Na ndio maana tukaandaa mada hii tujue nani mchawi katika matendo yetu, Kipi kinachotuangamiza sisi? Tukakaa miaka 40. Miaka 40 anaswali, anafunga, anahiji, lakini anaingia motoni. Sasa hili sio jambo la kawaida na wala sio jambo la kuchukulia kawaida, ni jambo zito ndugu zangu katika imani. Tulisimama katika kuzungumzia washirikina ambao wamevaa vazi la Uislamu. Ukimwona ni imamu, ukimwona ni shekhe mkubwa, ukimwona ni mufti, lakini subhanallah, ukiwa naye, ukijenga urafiki naye kwa muda wa wiki moja, utajua yale mambo yote anayoyafanya, kumbe anatuswalisha swala hewa kila siku. Tukazungumza mifano, tukasema mfano wa hawa ni mfano wa hawa maimamu wengi ambao wanaswalisha misikitini. Unamkuta imamu ni shekhe mkubwa tu, lakini anayo matatizo ya ushirikina katika ibada zake, bali yeye ni kinara wa mambo hayo. Ndugu zangu katika imani, mtu anaweza akashangaa. Waislamu niwakumbushe kitu ili tuingie katika mada, katika kuzungumzia mifano ya huu ushirikina unaoteketeza ibada zetu. Zamani wale waliosoma zamani madrasa walikuwa wanahusiwa kabisa na baba zao kwamba soma elimu mbili, elimu dunia na elimu akhira. Haya maneno anaambiwa mwanafunzi ambaye hasomi hata masomo ya kizungu. Sawa Waislamu, mimi binafsi nilikuwa nikiambiwa hivyo kwamba usisahau bwana, elimu hizi ziko mbili, kuna ilmu dunia na ilmu akhira. Bimaana unaposoma dini, qala Allah, qala Allah, qala Rasul, pembeni unatakiwa ujifunze elimu ya feleki, ujifunze uganga, ujifunze kupiga albadili. Hizo ni nasaha ambazo tulabu ilmi zamani walikuwa wakipewa hizo, na kweli watu wamezifanyia kazi kiasi kwamba kila imamu, kila shekhe ana ofisi nyumbani kwake. Subhanallah, sio ofisi, sio kwamba eti ana library au maktaba. Ana ofisi nyumbani kwake. Ukiingia kwenye ile ofisi utashangaa. Sio hilo tu ndugu zangu, vitabu vilivyoachwa na wale waganga wa kienyeji wale vilikuwa vinarithiwa, ni mirathi. Mimi nimerithi vitabu vya baba au nimerithishwa vitabu vya babu, kwamba ni kitu kilichokuwa kinachukuliwa katika nchi zetu na nchi zingine zilizopita, kwamba ni mambo ambayo lazima mtu aliyesoma dini ayajue. Na hapa ndugu zangu katika imani, ndio chanzo cha makafiri kuita Uislamu ni dini ya majini, ni dini ya waganga, ni dini ya uchawi. Hicho ndio chanzo. Lakini pia ndugu zangu katika imani, ukifuatilia hawa viongozi hawa mashehe wakubwa ambao ni mashehe wa kisufi, mashehe wa kibid'a, asilimia takriban inafika 90 Waislamu, unakuta mambo hayo yapo. Mimi nayasema haya kwa sababu tumetoka huko. Tumetoka huko miaka mingi, karibu miaka 10, 15, 20 tunasoma katika mazingira hayo ya watu hao, na wakiulizwa maswali wanasema tutakula wapi? Kabisa, anasema tule wapi? Kwa hiyo anawafundisha, akirudi nyumbani anapiga feleki. Unakuta waganga kwake wamepangana, wale nini wagonjwa, huyu wa kuchanjwa chale, huyu wa kupigwa nini, huyu wa kufanywa vyungu na nini, huyo huyo ni imamu msikiti. Na Waislamu wote kwa sababu ya ujinga tuliokuwa nao tumetulia, hakuna anayesema. Utasema vipi na wakati yule ni mjomba wako? Utasema vipi kwa nini na wakati yule ni shekhe wako? Utasema nini na wakati yule ni jirani yako? Watu watanielewaje? Yaani yuko radhi kuipoteza dini yake na swala yake kwa kumkinga na kumtetea yule shekhe ambaye ni mshirikina. Hapo swala zetu zitakuwa na athari kweli ndugu zangu? Miaka 40 unaswali nyuma ya mganga wa kienyeji, swala unayo? Na alhamdulillah ndugu zangu, siku hizi wenyewe wanajulikana bwana. Huyo unayemwaza sasa hivi unajua kwamba shehe fulani bwana kweli bwana alikuwa anapiga nujumu mambo hayo, ni mtaalamu wa feleki, lakini amekuswalisha miaka 10, swala yako ni batil na swala yake. Haya Waislamu, hatujaunguza matendo yetu, hizo juhudi hazijakufa. Kwa hiyo ukiangalia ndugu zangu katika imani ni mtihani, lakini katika wiki iliyopita tulizungumza system za hawa mashehe katika uganga.
Wana mikwara wanayoitumia kupanga vitabu vya Qur'ani katika ule uganga wao. Ukiingia mle ofisini unakuta kweli kuna shelfu ambazo zina vitabu vya dini kabisa. Yule asiyejua akiangalia vile vya Qur'ani vile. Na wana maraji katika haya mambo. Laiti isingekuwa kuogopa fitna kwamba hii klipu itaenda watu watatumia haya majina ya vitabu, ningeataja hapa. Tuna karibu vitabu 20 wanavyovitumia katika uganga wao, lakini vinajulikana, ni mashuhuri. Ngoja nitaje kimoja, inaitwa Shamsul Maarif Al-Kubra. Hakuna mganga kitabu amekikosa hiki. Shamsul Maarif Al-Kubra. Kile kitabu kimechapishwa sana hicho. Ukiingia kule ndo kuna yale majibu yako yale, jina lako unaitwa nani? Naitwa fulani, napigwa hesabu, inachukuliwa Shamsul Maarif ndio inayosoma hii. Anapekua kitabu. Vitabu vingi vimechapishwa na vimeandikwa na watu wa Misri, waganga, na ni wachawi sana. Kulikuwa kuna kitabu kimoja hicho, wakati nakisoma nikakiwekea alama, asema wachawi wanaotumia uganga wa kienyeji wa mashehe. Hawa mashehe mnaowasikia ni wataalamu. Hiki kitabu wakikikosa wako tayari kutoa mali zao zote wakipata. Nakupa ukisema, lakini ala kuli hali kinaitwa Al-Lu'lu' wal Marjan fi taskhiri muluki al-jan. Nasikia Lu'lu' na marjani katika kuwalainisha na kuwatumikisha majini. Humu katika kitabu kinaeleza system, unapotaka kumiliki jini unafanyaje, unakaa vipi. Kwa hiyo hawa mashekhe siku zingine unaona shekhe kapotea, haonekani, huyu shekhe yuko wapi huyu? Katika hiki kitabu kifungua kinaelekeza unataka kumiliki majini wa aina gani. Kwa hiyo kuna kikao ndani ya nyumba yako, unakaa siku 7. Ukifanikiwa anakuja ifriti, anakuambia bana, sharti zote zimekamilika na umefanikiwa, sasa tuambie unataka nini. Yule mganga wa kienyeji siku zote anasema nataka mahudamu. Nataka mahudamu, maana yake ni watumishi wake wa kijini ambao atakaowamiliki yeye. Baada ya kuwamiliki wale mahudamu, atakuwa anawatuma wamfanyie kazi zozote anazozitaka, kwa sababu wale watumishi wako chini ya huyo ifriti aliyeitwa. Na mpaka aje lazima ukufuru utoke katika Uislamu, ikiwemo kuitupa chooni Qur'ani au kuandika maneno ya Mwenyezi Mungu kwa damu ya hedhi au najisi, au kutumia kitabu cha Mwenyezi Mungu kuwa ni viatu vya kuendea chooni. Unatoka katika Uislamu, unakufuru, alafu unapewa matakwa yako. Sasa mimi nataka kadha wa kadha, majini wote wa Riyadh au majini yote wa Batha, mwanzo mpaka mwisho, wawe chini yangu. Yule bwana anakuambia sawa, na sisi tuna masharti yetu. Ufanye zinaa na mama yako au mzini binti yako, au uue kila mwaka ndugu yako, au yoyote katika Waislamu uwaue, au utuchinjie kila mwaka, utuchinjie tunywe damu. Hiyo mikataba wa Uislamu. Ukisoma katika hiki kitabu Al-Lu'lu' wal Marjan fi taskhiri muluki al-Jan, utakuta utaratibu wote ule. Sasa ukiingia kwa shekhe, vaa kofia kama hivi, kanzu inawaka hivi, inafungwa na vifungo vya dhahabu, unasema kabisa hakuna shekhe mwenye, hakuna, huyu sio mganga wa kienyeji bwana. Unakaa kwake anakufanyia kukufanyia. Waislamu ndio maana mnakuta kwake wateja ni wengi. Kwa nini? Kwa sababu tayari ana watumishi wa kijini wanaomfanyia kazi, wao wanamswagia wateja tu basi. Haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyasema ndani ya Suratul Jinn pale alipokuwa anazungumza hali ya mashaitani wanapokwenda mbinguni, sawa Waislamu, kwa ajili ya kwenda kuimba habari. Anasema wa anna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Maana hii aya, zamani kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajatumwa, majini walikuwa wanaweza kwenda mbinguni kule wakaiba zile habari, alafu wakaja nazo mpaka kwa kohani, wakamwambia tumesikia Mungu ametoa hukumu kule kwamba tarehe fulani kutakuwa kadha. Na ndio maana unaona hawa waganga wanaojiita ni mashehe Mara nyingi ni watabiri tabiri hao. Tunatabiri Uhuru atakuwa rais, tunatabiri Magufuli atakuwa hivi, tunatabiri. Kwa nini? Kwa sababu wana alaka na majini ambao wanaokwenda kusikiliza. Kisha Mwenyezi Mungu akasema, waman yastami'i alana yajid lahu shihaban raswada. Baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutumwa, zile mbingu na ile fursa ikafungwa, lakini wanajitahidi kwenda kuiba kwa ajili ya amri ya huyu mkubwa anayewaamrisha. Sasa ndio wakasema, Mungu anasema kupitia kauli zao wakiambizana kwamba yoyote mwenye kwenda kule anapata kimondo kinachomuunguza na kumwangamiza. Ndio mara nyingine ukitembea unaona kitu kinapita kama kimondo juu, cheupe hicho kinaenda kinazama. Yale ndugu zangu katika imani, vimondo wanavyopigwa navyo mashaitani na malaika ndio wanaowapiga. Sisi tumeelewana hapo? Hawa ndugu zangu katika imani, kwa ufupi, kwa sababu muda nao ndio huo, ni ndio waganga ambao wamevaa vazi la kishehe. Ukimuona kavaa joho, ukimuona na nini na nini, na miongoni mwa alama za watu hao, ukienda kwake utaambiwa yule bwana ni mtaalamu, usimchezee yule. Utakuta na pete yake kubwa tu ina kichwa cha rangi ya green, red na nini, na zile pete zina majina, zile pete ya nini, pete ya nini. Hawa waganga wa kishehe kazi yao kugeuza nyota, nyota yako na nyota yako vimepishana. Binti akitaka kuolewa anaenda kutizamia, shekhe bana, nimekuja nitizamie. Anatizamia, ambaye wewe itabidi uolewe siku ya Jumatano kwa sababu nyota yako imepinda, na yule nyota ya yule bwana wako anataka kuoa nyota yake iko hivi, kwa hiyo havitakutana, mtaachana haraka. Hawa wote ni arrafin, ni waganga wa kienyeji wanaotumia vazi la Uislamu katika uganga wao, na hawa wote Waislamu ni washirikina. Mwingine unaenda kwake anakwambia nyota yako ni maji na nyota yule bwana ni moto. Kwa hiyo moto na maji haviishi pamoja. Kwa hiyo bana, pale ulipochumbia paache pale, huwezi kufanikiwa pale, hauna mke pale, mtakaa siku mbili tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu tuwe tahadhari, hawa watu wameingiza watu kwenye mtego mkubwa, na Mtume anasema man ata arrafan fasaddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Ukienda kwa mganga bwana ukamsadikisha na yale anayoyasema, basi umekufuru yale yote ambayo yalioteremka kwa Muhammad. Umebakiza nini? Wengi tutembea mabua tu, hamna Uislamu. Inna lillahi. Waislamu sasa hivi dini ni uganga. Hapa mimi nikijafungua ofisi yangu hapa, wateja wengine siwawezi. Nisafishie nyota. Weka kwambia nani nyota yako chafu? Mtihani. Bana, yule tajiri yangu kanikalia vibaya bana, nataka umnyoshe. Basi mtatandikiwa jikaratasi linapepea ku. Bana niko hivi, anapewa pete, avae ile pete. Bana kanunue pete iliyoandikwa Allah, alafu ile pete uifanye kazi. Ataambiwa tu mambo ya kihuni. Akimaliza hapo anaivaa. Hawa waganga wa kienyeji ndugu zangu katika imani, wanaovaa vazi la Uislamu, takuja kwenye hawa wengine wanaovaa ambao wasiovaa vazi la Kiislamu, lakini hawa ndio wabaya zaidi, kwa sababu katika hawa kuna maimamu, katika hawa kuna maimamu, katika hawa kuna mashehe. Tuweni makini Waislamu, sio kila mwenye udevu mwingi, mwenye kofia safi, mwenye kanzu nzuri atakutibu vizuri. Waislamu, tulizungumza katika kipindi kilichopita, wapo wanaofanya ruqya ash-shar'iyya au hawana tatizo. Ruqya shar'iyya maana yake wewe ni mgonjwa kusomea Qur'ani, hauna tatizo, haina tatizo. Na sharti yule anayesomewa kama ni mwanamke awepo maharimu wake hapo. Maana kuna wengine watu wa ruqya wana tabia chafu Waislamu, amsomea binti wa watu bana, yeye na yule binti chumbani, mwasomea na nini mwa chumbani? Na wewe baba mwenye binti au mume, ilivyokuwa kilio chako kisa ugonjwa ndio basi, yani kila kitu sawa bana, hamna tatizo. Asomewa binti yako ashikwa maziwa, asomewa mke wako ashikwa kokote, geuka huko, maana kashaona lile umbo lako lilivyo, na wewe umekaa hamna tatizo. Hamna tatizo ya vipi Waislamu? Ataanza kusoma huko, jini limepanda, kumbe halijapanda jini, watu wanamaliza vyombo. Kamwambia bana, haya majini haya kuna dawa lazima zifanyike ndio watoke hawa. Na mtu ni mgonjwa ashachanganyikiwa, na wewe tauhidi hauna. Mabinti zetu wanaumia kwa waganga wa kienyeji Waislamu, wallahi alazim. Na waganga wengine sio wa kweli.
Na hakuna mganga wa kweli, labda anayefanya ruqya anatawakal kwa Mwenyezi Mungu kupitia Qur'ani ambayo anaisoma, kwa sababu ndani ya Qur'ani kuna dawa. Tuweni makini Waislamu. Kwa hiyo katika hii ruqya ambayo tunawasema ni mashruu, kile kinachosomwa kijulikane. Maki hawa wenyewe waganga wanaovaa kanzu ni wataalamu kwa kuomba majini yakahiju yakahiju ya akutisha, au jamaa anasoma yule hatari, achukua dawa, kumbe ni mkunazi, anachanganya na zafarani ndani yake. Zafarani na mkunazi, kabla hujachanganya maji havionekani. Kisha anachukua, unaona hii dawa hii utaiweka pale kwenye maji, ile dawa kumbe ni mkunazi, ukiiweka kwenye maji wa mwekundu. Muona bwana, hii ni hatari. Unaponyeshwa na hofu yako. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Waislamu, msiba, watu wengi wameingia katika hii balaa. Tunazungumza haya, watu wawe tahadhari. Ukienda kwa mganga kakuuliza jina lako, chukua mikoba yako uondoke. Anakuuliza jina, anaandika kwenye abjad, apata hesabu ya kutoa, ajua unaumwa nini, kajua wapi. Hii ni aina ya waganga. Na lakini nimegusia swala la pete. Naomba nilikumbushe kabla tujaingia katika sehemu ya pili ya hawa waganga. Waislamu, waganga wengi wanatumia pete hizi, wanazivaa hizi. Ni pete zinazoruhusiwa kuvaliwa ni pete za aina mbili kwa wanaume na wanawake. Pete ya kwanza ni pete anayoivaa mwanaume kwa sababu ya urembo, na inatakiwa iwe na nundu kidogo anayoivaa mwanaume, na asivae dhahabu, avae fedha au madini yoyote ya chuma yasiyokuwa dhahabu, kwa sababu mwanaume ni haramu kwake yeye kuvaa kitu cha aina yoyote cha dhahabu. Sije kuona Wafilipino wamevaa magoldi, wanaume wazima wamevaa mashamba, na mimi nimechelewa wapi? Nitaonekanaje kwamba nilikuwa kwa mtende nikifika kwetu? Wakusanya miji dhahabu wavaa. Mpe mke wako avae. Aina ya pili ya pete ni pete anayoivaa mwanamke ya aina yoyote. Mwanamke anaruhusiwa kuvaa pete hivyo, kama ni cheni, kama ni za kiunoni, kama ni za miguuni, kama ni za wapi, mwanamke fursa, ruhusa avae anavyotaka, kwani asili ya mwanamke ni urembo. Usiache kumnunulia mke wako kumrembesha, ukaja kuona wake wenzako wamevaa gold, mate akaanza kukutoka. Sawa Waislamu, mnunulie mke. Na mke kwenye mapambo azeeki bwana, hata awe bibi, ukimnunulia hata kama ni kijipete atatamani kukusujudia, kwa sababu wenyewe wapende, ndivyo walivyoumbwa. Kwa hiyo na mke wako mpendezeshe kwa kumnunulia vitu vizuri. Kwa hiyo mke hana mipaka katika kuvaa, katika kujipamba, anatiririka anavyotaka. Sawa Waislamu, pete tulizokatazwa sisi ni kuvaa pete kwa kuitakidi kwamba ile pete ndio tiba ya maradhi yako. Hii ni haramu Waislamu. Mtu akamwambia vaa hii pete hii ndio utapona. Huu ni ushirikina, kwa sababu siku zote tutakuwa unajua kwamba hii pete ndio kila kitu, na ile pete hata kama ingekuwa ya dhahabu gramu 900 inageuka kuwa ni hirizi. Hilo la kwanza. Jambo la pili, pete anayovaa mganga kwa amri ya mashetani, ule ni ushirikina, kwa sababu anaamini kwamba ile pete ndio kila kitu, majini yake yanapata nguvu kupitia ile pete yake, na mnawaona wenyewe. Sio hilo tu, mganga anapoweka tangazo kwenye social media, mwaona picha ya Qur'ani alafu kuna picha ya pete pale. Mpo Waislamu, zile zote zile ni amri za mashaitani, avae, lazima avae. Kwa hiyo ukishavaa ile pete ulioambiwa na mganga au yeye mwenyewe kaamrishwa na mashaitani, ile pete inakuwa hirizi na inakuwa ni ushirikina, na akifa nayo kabla hajatubia anaingia motoni. Hilo tuwe nalo makini, tuwaambie. Lakini pia mwenzake na pete ni hizi bangili za Kimasai zinazouzwa siku hizi. Fanyeni uchunguzi mkirudi Afrika, baada ya wanaume wawili watatu, kila mmoja kavaa bangili ya shaba. Ukimuuliza sema bana, hii hasadi bwana, hii hasadi na kinga hii, maradhi sijui ya nini, maradhi sijui ya vitu gani, hataambiwa vitu vingi. Hirizi lile nini Waislamu? Hirizi. Tuweni makini, na vinanunuliwa sana siku hizi. Uona mtu kabisa ana pesa zake milionea, kavaa Kavaa bangili la chuma la shaba, eti kaambiwa linakinga hasadi. Huu ni ushirikina na Waislamu tunatakiwa tuuache. Miongoni mwa pete hizi, pete ya uchumba ni haramu kuvaa. Hamna ndani ya Uislamu pete ya uchumba, ule ni uhuni wa Uislamu. Pete ya uchumba kwa mwanaume na pete ya uchumba kwa mwanamke, haya ni masala ya kikafiri, na ukifanya hivyo unaiga mila za kikafiri. Na Mtume alayhi salatu wassalam anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa ish fahuwa minhum. Muislamu avae pete ya uchumba, Muislamu anaposa bwana. Tatizo liko wapi? Wavaa pete za uchumba ili iweje sasa? Muonjane, muangaliane, mchunguzane, uone hapa ikoje, iko vipi, vikoje, viko nini? Yote hayo ni shetani na ni kufuata mila za makafiri na haifai. Nimeisema hili kwa sababu ya alaka ya pete. Maana siku hizi inafanywa sherehe kabisa. Wanavishana pete leo. Sijui kwa kizungu mwahitaji wenyewe wazungu. Sijui inaitwaje sijui. Wanavishana pete. Kwa hiyo unafanya sherehe, mama na pesa na nini na vitu gani, kisa tu pete. Pengine baba hajui, hata kama angejua tungemuuliza, Uislamu lini ukavishana pete bwana? Wasije wakawa wanachukua dalili za yule sahaba Mtume swalla salam alipomwambia iltamis walau khatam min hadid, katafute hata pete ya chuma ulete bwana. Ile ilikuwa mahari. Yule bwana alikuwa hana mahari ya kuoa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia nenda katafute hata pete ya chuma ulete tukuozeshe binti, na binti alikuwepo pale asubiria ndoa tu. Kwa hiyo Waislamu, kuvishana pete wanaume kwa wanawake, ule ni ukafiri na ni katika kuiga mila za makafiri, na ndani ya sheria haijuzu jambo hili. Nadhani hapo tumeelewana na tutarajia haya tutafanyia kazi. Turudi kule, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa maradhi makubwa yanayoteketeza ibada zetu ni ushirikina, ushirikina katika hali za kienyeji. Hapa kidogo nitasimama kidogo. Ushirikina huu, dakika zimeisha, mnikumbushe. Ushirikina huu Waislamu pia ni katika majanga makubwa ambayo yanawakumba watu wengi wasiojua. Uganga wa kienyeji usiokuwa wa mashekhe wa vitabu. Lakini anasema sasa, uchawi wa kitabu acha bwana. Maana yake kuna uchawi ambao sio wa kitabu. Huu wa kitabu tumeshaumaliza kuzungumza, na mbinu zao na wanavyofanya tumeshazungumza. Hawa waganga wasiokuwa wa kitabu wamegawanyika katika sehemu tatu Waislamu. Sehemu ngapi? Sehemu tatu ambazo nazijua mimi, pengine na nyie zipo zingine ambazo sio hizi mnazijua. Tunaweka akiba kwa sababu elimu ni bahari, lakini pia desturi za watu katika haya mambo. Aina ya kwanza ni uganga wa majini ya makongoro, mizimu. Sawa. Aina ya pili ni uganga wa majini ya marohani. Wenyewe wale wasiojua unasikia sema, mimi nina jini wangu mzuri bwana rohani, ananiamrisha kuvaa hijabu na kuswali. Kakwambia nani kuna jini rohani anikuamrisha kuvaa hijabu? Huyo jini amekuwa Qurani? Huyo jini amekuwa Mungu, amekuwa mtume? Tunazungumza leo hapa ili mkae mkijua, kama unalo ulifukuze kabisa. Uganga wa tatu ni uganga sio wa majini ya mizimu yale, wala sio wa marohani, isipokuwa ni uganga wa kufuata desturi na mila za wazee waliotangulia. Wanaita kwa lugha yetu tunaita kuhezagira, lakini kwa lugha nyingine inaitwa kuwekea matambiko. Kwa lugha zingine inaita kufanyaje? Kuweka matambiko. Na sehemu zingine ni desturi ya kila mwaka, familia, ukoo lazima utambikie. Utapika maharagi yasiyokuwa na chumvi, mboga zisizokuwa na mafuta, sijui ugali wa nini, alafu naweka, mnaenda kwenye migomba ya ndizi, wengine wanaenda kwenye miti ya mibuyu. Wazee tumekuja, tuna kadha wa kadha wa kadha wa kadha hivi. Huo ni pia ni katika ushirikina. Sawa Waislamu, tuanze na huu kwanza, huu wa kwanza, turudi huko kwenye huu uganga wa kutumia majini, lakini majini haya yanatokana na mizimu. Waislamu, haya majini yanayopanda, kuna majini ambayo yanatokana na mizimu. Yule yanapomvaa mtu mwanzo katika awamu ya kwanza anakuwa kama chizi, anakuwa kama mwewe. Sawa Waislamu, kila sehemu sokoni ataamka tu, akishikwa na watu 100 wote wanaanguka, akishika na watu 200 wanaanguka, anakuwa na nguvu za ajabu. Haya sisi Katika lugha za watu wa magharibi ya Tanzania wanayaita makongoro. Sawa Waislamu? Hii picha bila shaka utakuwa unajua kwa huko kwenu inaitwaje. Baada ya huyu mtu akishakamatwa, baada ya kukamatwa anapigiwa ngoma kwa muda wa mwezi au miezi miwili, kisha anakabidhiwa ule uganga. Katika kukabidhiwa ule uganga, kuna wanyama wanachinjwa, wanachinjia majini, wanakunywa damu, wanafanywaje? Ndani ya kukabidhi Waislamu, katika kukabidhi anaandaliwa masanamu, sawa, anaandaliwa mikisi. Mikisi ni kijisanamu kidogo, alafu kinachorwa picha ya mtu, alafu kila kisanamu kinavishwa shanga. Kwa hiyo yale mashetani yakipanda yanakwenda kusujudia kwenye kile kikisi, ndio Mungu. Tupo hapo Waislamu. Baada ya hapo Waislamu, anapewa ngozi ya chui au ngozi ya mnyama yoyote asiyeliwa, simba na nini na vitu vingine. Alafu anapewa kitu ambacho anachokivaa usoni. Kile kitu kinakuwa na mashanga, bimaana akipandisha usimuone usoni. Alafu yule jini likipanda linaongea lugha ya watu wa Kongo, watu wa Zambia, watu sijui wani kasoro kizungu tu. Sijui nimekusikia akiongea mambo ya kizungu, how are you? I'm fine. Hamna. Utasikia lugha za watu wa huko. Sawa Waislamu. Baada ya hapo, hawa kama mnawakumbuka ni wale wanaojiita kwamba wanachapa uchawi, wanakamata uchawi kwenye majumba ya watu. Sijui umewaelewa hao. Hawa ndugu zangu katika imani ni katika sampuli za washirikina. Na baada ya kutulia sasa, anakuwa na mkia wa ng'ombe, akitaka kuamsha mashetani anafanya tu hivi na wanapiga ngoma, gomba linapanda huko, anaenda kusujudu kwanza kwenye yale masanamu, alafu ndo anakuandikia dawa. Watu wamezama katika hawa, wanakwenda foleni. Ah, yule bwana naona bwana, yule bwana naona ni hatari. Wanaokwenda kutafuta dawa, bunduki zisiingie kwenye miili yao, wanakwenda kwenye watu kama hawa kutafuta dawa, panga zisiwakamate, ukiwapiga panga, panga linadunda. Wanakwenda kwa watu kama hao. Na ukienda pale, sharti la kwanza, usile vitu vya halali, usile nyama ya mbuzi, usile kisavu, usile msusa, usile si vitu gani. Hawa ndugu zangu katika imani, nao wana kundi kubwa la watu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, foleni. Tujitahadhari ndugu zangu na aina hii ya hawa washirikina. Lakini pia akipandisha anavaa nguo ina msalaba mbele na nyuma, hata kama ni Muislamu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Na yazungumza haya kwa kule kwetu ndio kiwanda, yaani kule kwetu kiwanda cha waganga mashehe, kiwanda cha waganga wa sampuli hii. Tuombe Mungu atustiri, atunusuru. Ukienda kwake litapanda, linatamani kuvunja mpaka ardhi. Wote hawa washirikina, wote washirikina, tena shiriki kubwa ambayo tena hamna shiriki kama hii. Kisha turudi kwa ajili ya muda, turudi huku Waislamu kwenye hawa waganga wa marohani. Hawa waganga wa marohani ndio balaa. Manake hawa waganga wa marohani waongea Kiarabu hao. Rohani likikushika mwanzo litakusumbua. Swali, funga, funga za sunna, fanya kadha, fanya hivi na fanya vile. Lengo ni kwamba utii amri za yale mashetani na yale marohani, uwe mganga wa kienyeji baadaye. Kwa hiyo ukitii, kunakuwa kuna watu ambao tayari wameshapitia hiyo njia, kwa hiyo wanakuja wanamtengeneza yule mtu ili awe mganga sasa kikweli kweli. Waislamu, yoyote ambaye ana ndugu amepata marohani kama haya afanye ruqya kuyatoa, kwa sababu hakuna jini mzuri wa aina yoyote anayemwingia mtu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuumba katika miili ambayo hairuhusiwi kiumbe mwingine kuishi kwenye mwili wako, kwa sababu hiyo ni dhulma. Sisi tumeelewana hapo? Hiyo ni nini? Ni dhulma. Kila kiumbe Mwenyezi Mungu kakiumba kwa sistimu yake, na ndio maana mwanamke anapokuwa mjamzito hana amani, hana salama, yeye ni kuumwa kila wakati. Na ndio maana Allah akasema hamalatu ummuhu wahnan ala ish ala wahn, mpaka akijifungua kwamba mama yake kambeba huyo mwanadamu shida, tabu baada ya tabu, kwa sababu sio kawaida mwanamke au binadamu kuishi viumbe viwili katika mwili wake. Na ndio maana sasa huyu mwenye rohani iwe sokoni, itaamka atamwaga radhi, Atavua nguo, watamshika, atakuwa kichaa, atafanyaje? Kwa sababu sio kawaida mwanadamu kuishi na miili miwili katika mwili mmoja, ni dhulma hiyo. Kwa hiyo atakiwa afanyiwe ruqya, lile jini likipanda likiongea, wazungumze, lipewe mawaidha, liondoke. Na kama likuondoka, zipo aya za kuliunguza na kulifukuza na kulifanyia ruqya liondoke. Useme mimi karohani kangu bwana kananiamrisha mema, naota vizuri, sijui nafanyaje. Hakuna wema ndugu zangu katika imani. Yule ni jini ambaye ni aswi, kakimbilia kwako. Na zipo sababu taban za kuingiwa na majini. Dalili nyingine someni katika Suratul Ahqaf, Mwenyezi Mungu anasema wakati wale majini waliposikia Qur'ani ikisomwa walifanyaje? Walifanyaje? Walikimbia kwenda kuwalingania ndugu zao na kuwafanyia dawa, wakawaambia ya qaumana ajibu da'i Allah, ndugu zetu tumesikiliza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu, sasa itikieni wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo miongoni mwa majukumu ya watu waganga wa marohani kutengeneza mahirizi. Na mwanamke bibi kabisa miaka 90 ana kihirizi chake hapa kwenye mkono kakiweka. Wengine mahirizi mle ndani kuna manyoya ya kuku, wengine kuna vinyesi vya nguruwe, wengine kakivaa kwenye kiuno bana. Nakumbuka shehe mmoja katika mashehe kanzu siku moja auliza swali, ipi hukumu ya kuswali na hirizi? Akasema inajuzu, lakini ile hirizi lisujudu mwanzo. Yaani wakati wa kwenda kusujudu lisianze lenyewe kusujudu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo Waislamu wanatakiwa wajiepushe ni hawa waganga wa sampuli hizi. Ni waganga hatari sana Waislamu, na wanatuharibia ibada zetu. Ukienda na chupa lake anatikisa, anatikisa, alafu anapandisha lile jini, alafu anaangalia lile povu, anakuambia wewe bana, kuna jini linakusumbua. Tena lile jini umerushiwa na ndugu yako yule jirani yako yule kwenye nyumba ya tatu. Kamwona wapi? Saa ngapi? Sawa Waislamu, atingisha chupa hivi, eti mimi naona mbali bwana, mimi naona mbali. Umeona sasa, yule yule yule. Astaghfirullah. Anafanya hivyo kwa nini? Apate mpunga, apate pesa, ndio mteja umeshakuja. Kwa hiyo Waislamu wanatakiwa umakini, lakini sio hilo kutiwa wasiwasi. Nimeota bwana, nimeota, sijui nifanyaje. Atakuwa yule jirani, maana mwanajani bwana anaangalia sana hivi. Zote hizo ni athari za kishirikina. Waislamu wanatakiwa wawe na tauhid. Lakini nikimalizia kipengele cha mwisho kabisa, kwa sababu hapo nilikuwa nataka nitirika nini, muda wenyewe ndio hivi. Kipengele cha mwisho Waislamu, katika shiriki mbaya zaidi ambazo zimeenea pia ni shiriki za kufanya mtu apendwe na bosi wake. Unaenda kwa yule mganga wa aina yoyote katika tuliowataja, bwana, mimi nataka yule bosi wangu bwana nipende, wafanyakazi wote naone mimi tu. Unapewa hirizi, nenda kaliweke kwenye meza pale anapokaa. Miongoni mwa ushirikina ni mwanamke kwenda kutafuta dawa ili apendwe na mume wake, au mume apendwe na mke wake. Yaani wewe mwanaume ndio kwa mganga, mganga bwana, nimekuja mke wangu anipendi bwana. Waislamu, mwanaume afanye ushirikina kwa sababu apendwe na mke wake. Mke wangu anipendi, kwa hiyo nimekuja. Yule mshirikina anasema ah, na ni wasala tena, una bahati bwana, kwa sababu ile nyumba ya jirani kuna mtu anakuibia pale, tayari ashakutengenezea uadui kwanza. Baada ya hapo atakwambia uwe makini bwana, nyumba yako haijakaa vizuri, ile inatakiwa tengenezwe ile. Tayari tatizo la pili hilo. Kisha ndo anakupa ile dawa, umpa majivu, hamna lolote. Pia miongoni mwa aina hizi hizi za ushirikina wa Waislamu, wafanya biashara kwenye maduka yao. Wafanya biashara kwenye maduka yao, kazi yao ni kwenda kwa waganga kuwapa dawa wavute wateja. Vibanda vya sokoni msivione vile, tukivifufua mle tukafukua, tutakuta mahirizi ya hatari Waislamu. Kwa nini watu wameweka? Sio hilo tu, majumba mengi yamezikwa vitu ndani yake kwa ajili ya kuziwia wachawi wasije. Wengine wamedidimiza kabisa kondoo mzima akiwa hai vile vile, amedidimizwa mbele ya nyumba yako. Zote hizi ni aina ya uchawi ndugu zangu katika imani, na aina za ushirikina. Aina ya mwisho ni ushirikina wa kisasa. Ushirikina wa kisasa wa kufuata sheria za kikafiri na kuzikumbatia Waislamu. Hii nayo ni aina ya shirki kubwa, na ibada zetu zitaendelea kupotea Kwa muda tumeamini kwamba sheria za Mwenyezi Mungu sio bora kama sheria za kisasa zilizowekwa katika nchi zetu. Na Waislamu nawapeni taarifa hii mwijue. Makafiri wana nia mbaya na nchi zetu za Afrika kwanza. Lakini pia makafiri ambao ndio waanzilishi wa hizo sheria za kikafiri hawana nia nzuri na Waislamu. Na ndio maana wanachochea kila siku, wanachochea kuingia katika demokrasia. Demokrasia. Mbona Libya siku hizi watu wanauzwa? Ama mjaona athari hizo za ushirikina hizo? Sheria imetuambia awe kiongozi aswi, sio aswi, jair, sio jair, tusitoke kwa yule kiongozi kwa muda ambao hatuna mamlaka yoyote. Maswahaba radhiallahu ta'ala anhu walivumilia vitimbi vya Hajjaj bin Yusuf. Anaua maswahaba nje kabisa, nje, mleteni yule, auliwa. Sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam auliwa na Hajjaj, walifanyaje? Kileo hii sasa hivi ndugu zangu, angalieni mambo yanayotokea kwenye nchi zetu. Tuko wapi? Kukumbatia demokrasia ni ukafiri wa Uislamu, ama mjui? Na hii ni kwa ijmaa ya wanachuoni. Kwa ijmaa ya wanachuoni wa Uislamu, sheria yoyote isiyokuwa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake sio sahihi. Leo hii mtu yuko tayari nyumba yake auze. Wanawake zetu kwenye siasa wanakata viuno kuwakatia viongozi wa kikafiri. Na wewe umekaa, bwana, hawatajua wenyewe bwana wake wa kisasa. Akija kiongozi wa kisiasa, zile nguo zinafungwa kwenye kiuno. Mwanamke afanya vitu akiwa na mume wake ndani havifanyi. Tumekaa na siasa, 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 siasa. Makafiri wana malengo yao na sisi tumeingia kichwa kichwa. Angalia wanaodhurika ni wakina nani? Soko la watumwa la Libya, mzungu haongei chochote au kaongea? Wamekuja kuongea waimba muziki, wameona ule ubinadamu kulikoni hao wenyewe ambao waliofanya siasa wakaleta demokrasia wakatuingiza katika ukafiri. Twaswali kila siku, ndio maana swala zetu Waislamu hazina athari. Kimaliza hapa ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atuepushe na kila aina ya matendo yanayoteketeza ibada zetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atunusuru, azinusuru na familia zetu, lakini pia wanusuru na Waislamu wote duniani. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa an sa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakallah khair. Subiri. Assalamu alaikum. Ngoja. Leo nataka tu kuarifu kutakuwa na walima ya akhi kule uwanjani. Rafiki yetu Swale amepata mtoto mashallah kabla ya wiki, kwa hivyo atakuwa na walima kule uwanjani. Kwa hiyo mnaalikwa wote, na kama kuna swali moja kitakuwa tunasubiri chakula ama mbili, tunaweza tuka entertain hapo. Iko swali ama tufunge? Okay, Sheikh. Ile nini kwa njoo mbele kidogo.
Njoo mbele umeambiwa.
Hawaje kusomea watu tukafukize ubani. Sawa si sawa? Sheikh ameuliza kuna watu ambao wanawasomea watu alafu wanafukiza ubani. Jambo la kwanza, swala la kufukiza ubani ni sehemu katika sehemu ya kutaka kuibia watu. Yaani na kutengenezea mazingira ya kuleta ubani ili ukiona ile hali mioshi na nini na harufu na nini, umeona hapa hapa ndio malaika wanashuka. Hiyo ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ikiwa ni katika mazingira ya kawaida, harufu nzuri inapendeza, harufu nzuri inatakiwa, na Uislamu umetuamrisha tuwe katika mahali pasafi. Lakini ubani sio sharti katika dua. Sharti katika dua zinajulikana. Ukisoma Suratul Fatiha utaona masharti katika dua: umtukuze Mwenyezi Mungu, umsifu na sifa zake, ujibembeleze, ujigaragaze kwa Allah, umswalie Mtume. Baada ya kumswalia Mtume, unyanyue mikono yako uombe dua. Lakini masala ya kuweka sharti katika ubani, ubani hauna nafasi yoyote tofauti ya kuweka mazingira yawe yanukie tu. Ama waganga hawa kienyeji, wakiwemo wa majini, wa marohani, wa mizimu na wakiwemo wale wa matambiko, lazima harufu ile waweke tena wa hatari. Na kuna watu wanaamini kwamba ule moshi ni sababu ya kujibiwa, ule ni ushirikina nao.
Kuongeza hapo hapo. Unaona ule moshi ule da ule ndo, na sisi tumekuwa tukiamini hivyo kwamba ule moshi ule ndio unapanda unapandisha zile dua. Ukiamini hiyo ni ushirikina, kwa sababu Mwenyezi Mungu yuko anasikia na ndiye anayepokea dua, na Allah anasema wa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani. Allah anasema waja wangu watakapokuuliza kuhusu mimi, moja kwa moja waambie niko karibu. Kwa hiyo wasitegemee mioshi na ubani. Ubani ni harufu nzuri, kama itakuwa ni nia ya harufu nzuri, ahlan wa sahlan, na hiyo inapendeza. Kama hiyo msemo wa kisasa inapendeza sana au inapendeza zaidi. Lakini kama ni sehemu katika ile dua lazima ubani uwepo, tunasema sio sahihi na wala sio sheria na wala sio sunna katika dua. Sawa shehe wangu, asante sana kwa swali zuri. Swali lingine.
Assalamu alaikum warahmatullahi.
Alaykum salaam.
Ustadhi, kuhusiana na vitabu ambavyo umevitaja, umetaja vitabu viwili peke yake, lakini kwa hakika hivyo vitabu ni vingi sana.
Naam. Vingi hapa nina 11.
Ni vingi hivyo vitabu. Sasa nilikuwa naomba kwa ajili ya tupate faida yani. Kuna wengine baadhi pengine wanaojua wanajua, kuna wale hawajui na wanapenda elimu, wanapenda kusoma. Mtu atatembea tembea pana pale, aingie kwa maktaba apate kitabu kama hicho, hajui kumbe ni moja katika hivyo vitabu, anunue akifikiria kwamba anatafuta elimu, ushaona? Atanunua kile kitabu, kumbe ni katika hivyo vitabu ambavyo vitamtoa katika imani, katika hivyo sasa, unaona. Kwa hivyo kwa ajili ya faida, naona ni bora ukiwa utavisoma hivyo vitabu watu wajue katika pilika za hapa na pale, mtu anaweza akafanya nini, akakipata kitabu kama kile, aidha akiepuke ama akinunua, akijua ananunua, lakini anataka kujua yale ndani.
Nishakuelewa shehe. Vitabu vina mtihani. Kwanza kabisa nashukuru kwa swali lako, lakini hata hivi viwili nilivyovitaja nafsi yangu inaniambia usiseme, watu wataenda kuvinunua hivi.
Afadhali.
Watu wataenda kuvinunua. Na subhanallah, yani ni vitabu viko hapa nilivyo navyo ni vitabu 17 ambavyo ni mama katika mama wa hayo maelimu yao wanayosema ya kushirikina, ya kupiga ramli, kupiga feleki, ukohani na yani si mchezo. Kwa hiyo Sheikh anasema nivitaje, na mimi naogopa kutaja kwa sababu vilipotajwa kwenyewe ni kwamba ni katika vitabu vilivyopigwa marufuku kuuzwa, kusomwa wala kuonekana kwenye maktaba ya aina yoyote katika nchi za Khaliji isipokuwa Misri peke yake. Vinauzwa kama karanga. Misri vinauzwa kama karanga vitabu hivi. Kwa sababu kwanza wanajidai kwamba uchawi tangu wakati wa Musa na Firauni.
Ana swali.
Sawa. Sasa mimi nilikuwa napendelea kwamba nisivitaje, lakini kama wajumbe mtaona vitaje, Sheikh Zaidi Sheikh kanikataza.
Afadhali usitaje.
Kuna kimoja katika hivyo nilivyosema, wanasema mzunguko wa elimu yote ya feleki ipo hapo.
Usitaje.
Na hiki kingine nilichokitaja, Afrika nenda kwa mganga yoyote unayemjua wewe wa kupiga feleki, kipo hicho. Anacho, ndio hicho anaangalia hesabu ya majina yetu. Wewe unaitwa Hawa. Angalia, kalete mbuzi na sanda. Kiko huko. Naam Sheikh.
Mimi nina hirizi natumia, lakini sifungi kwenye mkono hiyo hirizi.
Naam. Wasemaje?
Hirizi.
Hilizi.
Mimi nina hirizi, natumia hirizi.
Naam.
Na hirizi yenyewe sikuchukua kwa mganga wala la, sikutengeza mimi mwenyewe.
Umetengeneza mwenyewe. Nani?
Hirizi yenyewe ni Qurani. Mimi naisoma ile Qurani kwa hasidi, majini na nini, mimi husoma Qurani, ndio hirizi yangu mimi.
Wajua hapo na rekodi, alafu ulivyosema mimi na hilizi, alafu ulivyoulizwa na mimi mwenyewe nimeshtuka nikasema mtihani huu. Sasa hiyo taabiri kwanza sio taabiri salama. Yaani alipouliza swali kwamba mimi nina hirizi, lakini hirizi yenyewe ni Qur'ani, sio taabiri salama, kwa sababu tunatarajia kwamba hizi elimu zinaenda mpaka kwingi. Mtu anasema na yule mwenyewe sana hirizi na si yuko Saudia, ikawa tena ni hoja. Kwa hiyo atajua kwamba katika ile hirizi ukichukua hata Qur'ani ukaifunga funga ukajifunga ni sawa. Twasema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema inna ruqa watamaima watiwala shirkun. Kwanza sawa, hakika mahirizi na kinga zozote ambazo watu wanajikinga nazo majumbani kwa watoto na vitu vingine, watiwala na dawa ya mapenzi ni ushirikina. Hilo la kwanza. Kwa hiyo jambo la pili ni kwamba ukitaka sasa Mwenyezi Mungu akukinge, Fuata adhkari za asubuhi na jioni kwanza, ndio damu Mtume kamaliza. Mfano kama ile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir, mara 100. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwanza kabisa siku nzima shetani akikuona anakimbia. Na ni katika nasaha wanazopewa wale wanaofanya ruqya, usiende kushika kichwa cha kumsomea mtu bana, wewe huna kinga. Usome adhkari za asubuhi na jioni, ziko kwenye simu. Andika adhkari za asubuhi na jioni, zinakuja Waislamu. Hisnul Muslim ya Kiswahili ipo, ya Kiarabu ipo, ya Kichina ipo, ya Kijapani. Tutatafuta wenyewe matatizo wallahi. Lakini sio hilo, lazima uwe na tauhidi, uwe na imani thabiti katika nafsi yako, uamini kwamba Allah aliyekuumba wewe ndiye anayeweza kukukinga. Lakini mwanadamu ni kubabaisha, mwanadamu hawezi kukinga. Kwa hiyo shekhe wangu, tunasema endelea kusoma Qur'ani. Qur'ani ndio kila kitu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Suratul Baqara na Ali Imran ikisomwa ndani ya nyumba hamna hasidi anaingia bwana. Hata akiwa hasidi wasidi wake unafuti kile mbali. Hakuna mchawi anaingia nyumba inayosoma Suratul Baqara na Ali Imran. Hizo ndio hili zilizotupa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Angalieni maisha ya Mtume kuonyesha kwamba ipo haja ya watu kujikurubisha kwa Allah, mpaka kwenda chooni asoma dua, kuwaingilia wake zake asoma dua, watoto wadogo kuombea dua kila siku asubuhi. Waislamu sio watoto wadogo tu, mpaka na nyumba yako natoka unasema bismillah tawakkaltu ala Allah wala haula wala quwwata illa billah. Kuna mambo mengi. Akituenda kwa waganga wa kutufukiza manyoya ya nguruwe, vinyesi vya mbwa, wengine wana mahirizi wamevaa, wengine. Bwana mmoja ananiambia nilienda kwa mganga kuomba kutafuta dawa niwe na nguvu, yaani nikikasirika mtu akinishika nafanya hivyo naanguka. Kwa hiyo anasema kitu cha kwanza niambia vua nguo zote. Akasema nikavua nguo zote. Baada ya kuvua nguo zote mpaka na ile nguo ya ndani yote vua mbele ya mganga. Kashika mbingo wake ule mkia wa nini wa ng'ombe. Asema vua, asema nikavua vyote nikaweka hapo. Baada ya kuweka hapo akasema nyosha miguu na uipanue hivi. Akae apanue miguu hivi. Sawa Waislamu. Asema nikafanya hivi. Akaja na kiwembe, wala sio kipya, sijui kakitoa wapi, akanichanja kwenye mapaja, chale 6 kwenye paja la kulia, chale 6 kwenye paja la kushoto. Akanichanja chale sijui za humu, sijui na za humu, ili awe na nguvu. Baada ya hapo yule bwana anapigwa mpaka na paka na kavuliwa nguo zake. Subhanallah Waislamu. Je, angalieni mwanamke akiambiwa hivyo akapanua miguu yake ikawa hivyo, nani kutoka salama? Wangapi wanaovuliwa wanawake? Wangapi wanaodhalilishwa Waislamu? Mimi ni mwenyewe nimeona kwa macho, nimeenda kwa mwalimu wangu ananisomesha, nakuta anamwagua mwanamke, kaweka kachora msalaba, alafu akachukua yai akaliweka katikati ya yule msalaba, akamwambia yule mwanamke, panua miguu yako, mguu mmoja kwenye msalaba huku na mguu mwingine msalaba huku, sehemu yako ya farji iangaliane na lile yai. Funi imamu huyu. Familia zetu zinaenda kwa waganga, lakini zinafanyiwa uchafu mkubwa sana. Lakini tatizo kubwa, hatuna tauhid. Yaani mtu kimwiba tu kikimchoma stendi ya kwanza mpaka na mlango anavunja kwa mganga, akipata misukosuko kwenye kazi kwa mganga, tajiri yake akimfokea kwa mganga. Wengi hapa wafanyakazi na mijihirizi yao wampewa na waganga, wapendwa na matajiri wao. Subhanallah, ni mtihani. Tuendelee na maswali, tukizungumza tutarudi kwenye mada na tushamaliza huko. Naam Sheikh. Sheikh, bado muda? Naam.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Shehe, mimi swali langu lipo katika hawa mashehe ambao labda tunasema ni washirikina, ambao labda mimi ama mwenzangu yoyote ametoka katika kijiji fulani kwenda kuswali katika kijiji na yule shehe ndio kama hivyo mashake ni imam.
Naam. Ni imam.
Sasa je, huyu mtu ambaye hamuelewi yule swala yake na katika nguzo gani?
Naam, shukrani jazakallah khair. Sheikh anauliza mtu kaenda kuswali haujui imamu kama ndio Imamu Manyanga. Mzee wa wenyewe anaita mtaalamu.
Yule bwana mtaalamu hatari. Kama hujui swala yako ni sahihi wala haina neno, kwa sababu huna hukumu, kwa sababu hujui. Lakini kama unajua ukaswali nyuma yake, swala yako inabatilika na ya kwake. Na wakumbusha pia, kuna waganga wengine wa aina hiyo wana mikataba na mashetani kuswali na najis kwa muda wa miaka 40. Mikataba hiyo ipo, ukitiririka kwenye vile vitabu utakuta yote. Ifriti bwana, jini ulitumii hivi hivi, halikai kwako bure. Waislamu, na angalieni watu ambao wana ndugu wenye marohani hawa, hamwambii chinjeni, hamwambii chinjeni, na inabidi huyu bwana afanyiwe kadha kadha, sio afanye. Yani sisi tufuate lile jini lile. Kwani swali lingine linakuja, jini na mtu nani bora? Hebu jiulize wewe swali, wewe na jini bora nani? Wewe na malaika bora nani? Acheni bwana Waislamu, mbona tunajidhalilisha hivyo? Allah anasema walaqad karramna bani adama, kwa nafsi yake tumemtukuza na kumnyanyua daraja mwana wa Adamu. Nani huyo mwana wa Adamu? Warafa'nahu fil barri anasema walaqad karramna bani adam. Naam, walaqad karramna bani adam wa hamalnahu fil barri wal bahri wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mwenyezi Mungu anasema tumemkirimu mwanadamu, tukamnyanyua, tukambeba ndani ya bara na nchi kavu, na tukamtukuza na tukamfadhilisha katika viumbe vyote tulivyoviumba. Wewe ni bora bwana, walisujudia nini jini? Jini lenyewe lina matatizo kibao Waislamu. Hamna jini mzuri anayekaa kwa watu, hamna jini mzuri anayetumiwa na mwenzake. Majini wema wanakaa misikitini, mapangoni, maporini, wanamwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mungu anasema wale majini waliposikiza Qur'an wakakimbia kwenda kuwafanyia dawa wenzao. Ya qaumana ajibu da'i Allah wa aminu bihi, itikieni wito wa Mwenyezi Mungu na muamini Allah. Dawa hiyo wanaifanya majini kwa majini wenzake. Sawa Waislamu. Kwa hiyo unaposwali nyuma ya mganga wa kienyeji, kama hujui swala yako ni sahihi, lakini kama unajua swala yako ni batili. Na hapa tunaweka tambihi, usiridhike swala yako kubatilika kisa ni kwa sababu yule ni shemeji yako. Usiridhike swala yako kuharibika kisa yule baba yako. Angalieni Ibrahim alimtangazia vita babake, tutasimama na wewe baba na tutakufanyia uadui mpaka umwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tunayo haki katika ibada zetu kuhakikisha ibada zetu ziko salama, kwa sababu ukifa wewe hamzikwi na shekhe unayemtukuza. Ukifa unazikwa wewe na unaulizwa wewe, ndugu yangu katika imani. Kazi kwako, utajijua mwenyewe. Naam shekhe. Huyo hapo, huyo.
Salamu alaykum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Wajua misikiti yetu ya Kenya au Mombasa, misikiti ya maimamu ahlibida wengi.
Naam. Naam, naam.
Sasa wewe unaweza kuswali nyuma ya yule imamu ni mtu wa bid'a.
Naam. Tayari.
Ni hapo
Asante sana. Shekhe anauliza, unaweza kuswali nyuma ya mtu wa bid'a, mtu wa maulidi, mtu wa maitima, mtu wa nini, mtu wa nini? Jawabu, naam, unaweza kuswali nyuma ya mtu ambaye ni ahlul bid'a. Unaswali nyuma yake, hamna tatizo. Nyuma ya mtu ambaye ni ahlul bid'a au mtu ambaye anayefanya maasi ambayo yasiyomtoa mtu katika Uislamu, unaweza kuswali nyuma yake. Lakini hapo hapo msikize vizuri, maana utakuwa umeshangaa, mbona tena? Lakini kama kuna msikiti wa watu wa sunna, achana na watu wa bid'a. Ushasikia Sheikh? Kama ipo misikiti ya watu wa sunna, ni bora ukaswali kule kwenye sunna kulikoni huko kwenye bid'a. La kwanza, utakuwa na amani katika nafsi yako. Jambo la pili, utaswali na mashaka, huyu kweli huyu imamu ndo wake au? Manake misikiti hiyo hiyo imamu hachunguzwi, bora tu amri ya kuwa imamu imetoka huko, basi atakuwa imamu tu, aweje aweje atakuwa imamu, lakini si hivyo. Sawa Sheikh? Naam.
ya hawa wenye kuzungua, hawa wenye kuzungua watu hawa, kuzungua
Wenye kusugua nini? Kuzingua waganga. Watu wa ruqya.
watu waruke, hawa watu waruke hawa, wakisha kuzungua washamaliza.
Naam.
Sasa yule mwenye kutoa fidia kwa yule shekhe mwenye kuzungua, uulizwa, bana shekhe, wataka pesa ngapi bana? Amwambia bana, Qurani huwezi kuilipa bana.
Naam.
Sasa sijui atapewa ngapi.
Hapo kikawaida Waislamu si vizuri kuchukua malipo katika ruqya.
Wala haifai kufanya hivyo. Lakini yeye anapokuambia hivyo anajua huwezi kumpa hela ndogo. Kwa hiyo mpe kile ulichojaliwa. Sawa? Lakini vizuri 500, 200, 100, bana asante bana, hiyo hapo. Sawa sheikh? Kwa hiyo utamkadiria mwenyewe acha kutega hivyo, anajua huyu hawezi kunipa hela ndogo. Tega hela nyingi. Kule sheikh.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah.
Swali langu ni kwamba umekwenda kuposa mahali, na kule umekwenda kuposa, sharti lao kubwa ni kwamba utoe pete ya uchumba, na wewe umependezewa.
Naam. Naam.
Sasa utafanya nini?
Hapo kisu kimefika kwenye mfupa. Ndio umeshakufa hapo. Waislamu, kwanza dini yetu imeturuhusu tuangalie tunapokwenda kuoa, tunaoa wapi na tunamuoa nani? Sawa Sheikh. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fadhfar bidhati din tarbat yadak, chague mwanamke ambaye ana dini, basi mikono yako itapata, kama hujafanya hivyo mikono yako itapata mchanga, yaani utapata hasara. Na kweli kuna watu wameingia shimoni, watu wana khibra bwana. Sawa Sheikh. Kwa hiyo hapo hapo kwanza tunasema ni moja katika mambo yanayoonyesha hujachagua penye dini, kwa sababu pete sio kishika uchumba, pete sio mahari, pete sio posa. Wao wanakulazimisha utoe pete kwa sababu, kwa kigezo kipi? Sawa Sheikh. Kwa hapo hapo shaona kwamba hapa nilipoingia hapa si sawa, lakini ngoja tu niende hivyo hivyo kama jongoo ambalo halina macho, kigonga hapo narudi. Lakini pia utarajie makubwa zaidi kwenye ndoa yenyewe. Tunataka champagne iwepo hapo, kutakuwa kuna party ya kadha, upeleke holi kadha. Kwa hiyo utaendeshwa, ukishatia hapo utaendeshwa kama gari bovu mpaka kwenye maisha yako. Sawa Sheikh. Kwa hiyo Muislamu hatakiwi kufa kupenda akafa hivyo. Na ili kwa wale wanaotaka kuongeza wake au wale ambao hawajaoa, haturuhusiwi kuendeshwa kama gari bovu wakati wa kuoa, au kuendekeza yale matamanio yako kisa yule binti Mwarabu, binti amechanganya mix ya Kizungu, binti sijui amechanganya mix ya Kisomali, binti sijui amechanganya mix ya Kibaluya. Haturuhusi kuangalia hivyo bana. Kwanza kabisa unatakiwa ujue ile ni ibada, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, mbali na kuwa ni ibada, yule unayemuoa awe na dini. Jambo la tatu, ndugu zake wale, sawa, uangalie pia na ndugu zake wakoje, msimamo wa dini, wanakusaidia ili jambo wanalikubali vipi. Lakini pia wewe utakapotoa ile pete, mfano kama mimi ndio mwenye binti, najua hamna kitu hapa, sina mkwe, unatoa pete kwa lipi? Sawa shehe. Kwa hiyo haturuhusiwi kufanya maasi kwa sababu ya hawa ni nafsi, kwamba mimi sasa pale ndio nishakufa pale, baba umechagua pabaya. Sawa shehe. Kwa nini nasema huwezi kulazimika kufanya maasi kwa ajili ya kumridhisha mtu. Mtume sallallahu katika kaida ya kisheria inasema la ta'ata lilmakhluqi fi ma'siyati al-khaliq. Acha kutoa pete, mwambie mimi sitoi pete, lakini mke nataka kuoa, nataka niko tayari kuleta mahari. Pete na mahari bora nini? Bora pete. Haya, tukubaliane, hii pete ndio mahari, ndiyo. Haya, nakuja kuleta mahari, chukua wazee wako, jamani, mahari yenu pete hiyo ya gramu 3. Basi jamani, nimeshatoa mahari, nataka ndoa kesho. Sawa shekh? Nachukua mke na hawatakubali. Kwa hiyo stiki katika msimamo wa haki, simama katika sunna, angalia mtume katufundisha nini. Basi kuna swali lingine kule yako mawili, alafu kuna huyu kanyosha sana.
Nitaka unganisha hiyo hiyo. Unganisha hapo hapo.
Haya bana, kwa sababu
Sasa okay, mimi tuseme nimetoa mahari lakini sijakuwa tayari.
naam, wewe ndio hujakuwa tayari.
Lakini nimetoa mahari na kama kisha nipeane hiyo kama kufungisha, ili mtu mwingine akiiona ajue pashachukuliwa.
Naam.
Wasemaje hapo?
Waislamu, haya ni katika makosa ambayo Waislamu wengi wanakosea. Yaani wanatoa mahari na kaa mwaka. Halafu kikaa mwaka yule binti sasa nitaolewa, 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 nitaolewa. Akija shetani anamwambia wewe, jamaa mwenyewe ashaoa. Sawa? Yule bwana mwenyewe ashaoa. Kwa hiyo binti anaharibiwa na wewe upo tu, natafuta, unatafuta nini? Kikubwa shekhi, mahari kitoka na ndoa. Ndio sunna. Umepewa shekhi, umepewa uwezo wa kumiliki mahari, ukalipa mahari, kilichobaki sheni wewe kusema nimekubali kuoa. Basi.
Ni bora ungesema hivi, nimeshatoa mahari, nimefunga ndoa, mke akae nyumbani, akae kwenu. Sawa shekhe. Lakini tofauti na hapo, kinyume chake, hiyo unayoisema wewe ni kitu kinaitwa khitba. Khitba. Khitba maana yake ni kuweka hajiz, ni kubooking pale. Na hii inakuwa kwa mambo matatu. Aina ya kwanza, kupeleka taarifa wewe mwenyewe kwa yule mwenye binti. Shekhe, nimekuja. Shekhe Alawani, upo shekhe? Nimekuja shekhe bwana, mimi nataka nizaliwe pale kwako shekhe. Wallahi naomba, naona mashallah tabia yako njema na nini, naomba nikubalie. Na vijana wengi mnaogopa, msiogope. Mnaona wazee na mabinti, mmesikia mbinti wao khair, nenda. Mwambie shekhe, naomba unistiri bwana, hii dini shekhe. Sawa. Na nyewe wazazi msikatae au mkataa nini? Mko radhi kweli mabinti zenu waharibike mashuleni huko? Kuna mwingine juzi nimesikia kazaa darasa la 4 sijui kazalia darasani. Subhanallah. Kwa hiyo yule bwana akikubali hilo sawa, hamna tatizo. Maana yake yule binti niliyemuomba shekhe wangu ambaye ndio baba mkwe mtarajiwa, hapo khitba imethibiti, hamna shilingi 10 wala pesa wala chochote. Sawa shekhe. Aina ya pili ni wewe kuandika barua ukampa mjumbe akaipeleka kwa yule mzazi, kisha ukajibiwa kwamba tumekubali. Hapo sasa hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kufanya khitba kwa yule binti. Sawa shekhe. Na njia ya tatu ni njia ambayo imezoeleka katika baadhi ya miji, hata hapa Saudia ipo, lakini hawaiti khitba, pesa. Unachukua barua unaweka hela za yule binti zawadi, bana nikubali mimi ndo nishakanyaga hapo. Hapa hawaiti khitba, lakini wanazitoa hizi hela, wanasema ni kusafisha njia, kutandika jamvi, red carpet. Hapa Saudia wanatoa. Hata juzi tukiongea na daktari darasani akayasema, nikamwambia da, na hapo mtendeni hapo. Akasema lakini hayataalaq na khitba, lakini ni kutandika, kusafisha njia wakukubalie. Unaweka kali ya 10,000, kali ya 20,000 wakubali. Sawa shekhe. Lakini nzuri inayotakiwa ni wewe kutoa mahari na kufunga ndoa. Bora uwekeze mke shekhe kuliko ni kuwekeza uchumba.
Mimi nazungumzia hiyo red carpet.
Na red carpet inajuzu kama ni zawadi.
Nazungumzia kuhusu hiyo red carpet.
Hiyo red carpet inakuwa inaingia katika zawadi za yule binti, kama vile unaweza kumnunulia chochote kabla hujamuoa. Bana, zawadi yangu hiyo ka Galaxy iPhone 7, iPhone X, samahani. Bana, iPhone X kwenye kaboksi kazuri ka zawadi. Haya, binti bana, kutoka kwa mheshimiwa zawadi kupitia kwa wali wake, sio vya siri siri. Wali apeleka huko. Hiyo inajuzu, haina neno.
Kwa hivyo alafu na hiyo pete.
Naam.
Alafu peana na hiyo pete
Ile pete inategemeana na nia yako. Pete ya uchumba zawadi.
zawadi ya.
Zawadi basi, kama ni pete ya uchumba ni makosa. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu pete ya uchumba na pete ya ndoa inakuwa kama ndicho kizuizi kinachokuzuia wewe kuzini. Ndio maana wanawake wengine akitaka kuingia katika zina anaivua ile pete anaweka pembeni, hawana picha. Wengine wakitembea unaangalia yule kavaa pete, yule pete anaye. Sawa. Kwa hiyo ni vitu vimewekwa na makafiri, vina alama maalum, na ndio maana ndani ya Uislamu ni marufuku haviruhusiwi. Shekhe hapo tutakuwa tu haraka haraka kabla mpunga ujenge au shekhe.
Ninauliza, vipi hukumu mume ama mke kishajua mke wake ni mshirikina ama mke ni mshirikina, kuna ndoa hapo?
Naam. Naam. Ndoa
Na kama hakuna ndoa, hukumu gani itatumika kuregesha ndoa katika nyumba hii?
Allahu Akbar. Kwanza kabisa mwanamke ameolewa au mwanaume ameoa. Umenikumbusha mbali, nikimwangalia shekhe wangu Shekhe Yunus nacheka. Nikimwangalia shekhe wangu Shekhe Yunus nacheka. Jamani shehe wetu mimi nahusia shekhe apewe vipindi Sheikh Said. Alinihadithia bwana mmoja alioa mke bwana, kumbe mke mchawi. Yaani mke na mume wanaongozana, yule mke anamwangia mume wake kwa nyuma. Anamwangia. Hayo umeoa mke kwa hivyo. Fanyaje hapo? Ukilala usiku hapo, kiamka na mke huko nje. Yeye ana ujinini huko, anakuachia mto pale, kumbe sio mke. Yapo hayo. Haya, wewe mwenyewe umeoa. Kuna dada mmoja alinieleza kwamba mimi nimeolewa na shekhe wa mkoa wa baadhi ya mkoa na ustiri. Nilivyotolewa posa na shekhe wa mkoa nikajua si hapa hapa nishaingia peponi. Kuolewa bwana, la ilaha illa Allah. Mambo mazuri mazuri, bonge la mjengo safi. Mke anajiuliza huyu mwanaume anafanya kazi wapi? Sio mtajua. Hii Waislamu ni maelezo sio na mtu mwingine, mwenye kile kisa mwenyewe yule binti.
Ananiomba sasa hukumu yangu nifanyeje? Baada ya kufuatilia akakuta kuna chumba hicho hakifunguliwi, kumbe ndio ofisi ya yule jamaa. Hiyo siku kamfumania kwa mle na udi mwingi ya kahakahitu nyingi, anaagua. Akamuuliza yule mwanamke, mashallah kwa na dini bana, kumbe ndio kazi zako hizi. Asema mashehe, tunafikiri tunakula nini? Uona tovaa kanzu, tutazipata wapi hizi kanzu? Ndio kazi hizi. Yule mwanamke akasema, kuanzia leo naenda kwetu, mambo mawili, utubie, sawa, ufanye tauba, haya yote uyatoe, uyaunguze, nitarudi, nitakuwa mke wako. Tofauti na hapo shehe, mpaka siku ya Kiyama sirudi hapo. Wanawake wako wa hivyo, bora hata huyo aliyepatikana shehe wangu wapo. Mwanamke anaona gari VX, manake wenyewe wala siku hizo hawataki VX, IST, hatoki hapo. Lakini huyu alithibiti na dini yake yule dada, na wanawake wote wanatakiwa waige mfano. Kwa hiyo kinachotakiwa hapo ni tauba kwanza, apewe mawaidha yule mwenye hayo matatizo. Bwana sikiliza, kwa haya ulionayo si Muislamu. Kwa hiyo ni mambo mawili, fanya tauba tuishi pamoja. Hutafanya tauba ukiendelea na haya, basi nenda kwenu. Kwa hiyo hapo ni firaka, na firaki ya hapo ni kwa sababu hatuna mahakama za Kiislamu. Mwanamke haruhusiwi kulipa fidia, yaani kama khulu hatoi pesa ya fidia, kwa sababu ni kama vile kuolewa na mtu ni tayari kuswala. Sawa, mwanaume ni tayari kuswala au mwanamke ni tayari kuswala, hakimu anaivunja ile ndoa bila mwanamke kutoa fidia. Sawa shekhe? Kwa hiyo yale ni matatizo ambayo yanayoambatana na imani. Ni sawa na mtu karitadi. Umeoa mwanamke, mwanamke karitadi kutoka katika Uislamu, ndoa inavunjika kwa kila kitendo bila mwanamke kuambiwa kwamba atoe fidia. Lakini maajabu, huyu shehe wa mkoa alimwambia yule binti, siachi, labda mbingu ianguke, na wewe mahali yangu talaka sitoi, lazima mahali yangu irudishe. Nikamwambia yule dada, kwanza kabisa kisheria hapo mwanamke haruhusiwi kurudisha talaka, kurudisha ile mahali, kwa sababu hakuna kosa lolote, ni imani ya yule bwana, ametoka katika Uislamu. Sawa shehe? Lakini yule bwana alilazimisha mpaka apate mahali yake aliyoitoa. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba huyu bwana hajui sheria na ni shehe wa mkoa tegemezi. Wallahu a'lam. Umeelewa shehe? Nadhani tuishie hapo. Nadhani ya kichwa yaishi. Shehe mwenye mkono. La, haya shehe. Ya mwisho.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam.
Nasema kiumbe hakikai juu ya kiumbe.
Naam.
Sasa kuna kama mtu mmoja hivi amesomewa sana rukia, somewa sana Qur'an.
Naam.
Na inakaa kama miezi mitatu minne, anarudi mambo yake anapanda ovyo ovyo, saa ingine anavua nguo hivyo hivyo anavyoongea.
Naam.
Anavua nguo, anasomewa hivyo hivyo, lakini hatulii kabisa.
Naam.
Sasa.
Wakati mwingine hiyo iliyosema ipo. Kuna mtu anaweza kuwa na masi na akapata matatizo kama haya, akasomewa ile masi isitoke. Kwanza atakiwa awe na imani, awe na tauhidi kwamba ni ibtila min Allah, mtihani akapewa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunachomnasihi asiache kusomewa Qur'ani, asiache kufanyiwa ruqya, asiache adhkari za asubuhi na jioni. Mimi najua dada mmoja hafidhul Qur'an Islam, wallahi hafidhul Qur'an huyu dada, na sio hafidhul Qur'an peke yake, kamaliza jamia ya Mombasa ile ya Sheikh Siraji, Mwenyezi Mungu amrehemu, wallahi. Na ni dada hafidhul Qur'an mutqin wa Kisomali, alipatwa mtihani wa masi. Somea somea na wewe, ukisoma aya watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, yeye anamalizia. Sawa Islam, yeye jini anamaliza, kasomewa mpaka na Sheikh Yasini. Sheikh Yasini mtaalamu mzuri mashallah katika ruqya, kasomewa, lakini wapi? Ibtila min Allah. Utakiwa uridhike, lakini uendelee kufanya sababu, Mwenyezi Mungu kwa uwezo wake atamponya. Lakini sio hilo tu, kuna yule mwanamke aliyekuwa anaanguka wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwambia, akaje kwa Mtume, ya Rasulullah, nadhalilika, naanguka mpaka mbele za watu, na mimi mwanamke, naomba uniombee dua nipone niwe kama wanawake wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwangalia, Mtume akajua ni mtihani kutoka kwa Allah, akamwambia mambo mawili: nikusomee upone, utatafuta pepo kivyako, na uache hivyo hivyo, ufanye subra, Fa anti min ahli aljanna. Akasema ya Rasulullah, nikae hivi hivi mara 70,000 nikifa niingie peponi. Waislamu tutakiwa tuwe na imani, tuwe na tauhid. Sawa, lakini sio hivyo mtu ataenda mpaka kwa yule mganga asiyekuwa na macho. Haya ni mapungufu, na hapo tumesema hili ndio swali la mwisho Sheikh, inshallah katika mihadhara na durusi zitakazokuja.
Jazakumullah khair. Jazakumullah khair. Funga tu.
Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jazakumullah khair.